Waathiri zaidi watoto. Wengi hukosa malazi, masomo na hata chakula cha kila siku. Hali hii ndio iliyomchochea Antony Njoroge kujitwika mzigo wa kuwapa chakula watoto wa mitaani wa Kayole Soweto angalau mara moja kwa wiki. Syombua Peter ana maelezo zaidi.
Neno njaa likitajwa, taswira inayokujia akilini ni ile ya ukame vijijini kama vile Turkana. Hata hivyo, janga la njaa linawaathiri pia wakazi wa miji mikubwa humu nchini. Mtaa kama vile Soweto ulioko eneo la Kayole mashariki ya jiji kuu la Nairobi, tunakutana na taswira kamili ambayo haikuanza juzi wala jana. Ni hali ambayo ilimchochea Antony Njoroge kuanzisha mradi wa kuwalisha watoto wa eneo hili angalau kwa wiki mara moja.
The reason why we started Tumaini is to give the young generation, every upcoming generation hope, an essence of hope, so that they may have something to hold on despite regardless of other challenges.
Kulingana na hali ngumu ya maisha, watoto wengi hukosa staftahi, chamcha, hata wengine chajio, kwani mapato ya wazazi wao ni duni. Na hapa nyuso za watoto hawa zinaonyesha wazi makali ya njaa wanayovumilia kila kuchao.
Tukiwa na watoto wachache ni 350, na lakini naweza enda zaidi hadi labda 450 to 500.
Bidhaa adimu waliokuwa wakisubiri kwa muda mrefu imefika, na hapa kuna muda wa kupoteza ila kutuliza matumbo yao. Hata hivyo, mwasisi huyu wa kituo cha Tumaini hukabiliwa na changamoto si haba.
So hii inakuwa ni changamoto kwa sababu lazima kila mtoto ale apate mamkule, na saa zingine kwa uchungu sana, wakati wengine wanakosa na hatuna lingine, lazima wakose. Pia tuna wazazi ambao wanafika saa zingine pia wanakuwa zaidi.
Hali kadhalika, Antony Njoroge husaidia kukuza talanta zao baadhi kupitia kandanda na masomo ya ziada. Ama kweli, undugu ni kufana, si kufanana. Huenda ni jambo la kawaida kupata chamcha, lakini kwa watoto hawa si jambo la kawaida. Japo kwa bidii ya muhisani mwema, angalau wamepata chakula cha siku. Syombua Peter, Runinga Citizen, Nairobi.